Tukisalia Nakuru ni kwamba familia 20 katika eneo la Bondeni mjini Nakuru usiku wa leo zililazimika kulala nje kufuatia kisa cha moto kuteketeza nyumba yao mapema leo asubuhi, kumaanisha kwamba basi leo ndo hawana pa kulala. Tupate taarifa hiyo.
Moto huo unaoshukiwa kuanzishwa na hitilafu za nguvu za umeme uliteketeza nyumba 20 katika ploti moja na kuangamiza mali ya mamilioni ya pesa, ingawa hakuna majeruhi walioripotiwa.
Mambo kama haya ni hatari sana, na si nyumba hii moja peke yake, waya zimesambazwa namna hiyo. Iwapo kuna stima zingine za magendo ambazo zinapitia hapa chini, hatujui ni kina nani, na tumeshaeleza watu ya power wajaribu kuchunguza mambo kama hayo na bado hawajaangalia. Haya yote ni madhara ambayo inaletewa wananchi wa Bondeni na ambaye sisi hatuwezi kukubaliana na hayo.
Wakazi wamelaumu wazimamoto kwa kutofika kwa wakati ufaao na wameomba idara hiyo itiwe makali ili iwe na upesi katika kazi.
Wamechelewa. Hakuna maji, kila kitu.
Ningependekeza gavana wetu atuongezee magari ya kuzima moto.
Uchunguzi wa runinga ya MBCI pia ulibaini kuwa nyaya za stima zimeunganishwa visivyo katika baadhi ya nyumba na hivyo kuhatarisha maisha ya wakazi wa mtaa huu wa Bondeni. Nikiripotia Jamvi la MBCI, naitwa Cynthia Gishiri.